Bongo Fleva to the top now, tunaweza tukasema hivyo. Wapenzi wa muziki wa Bongo Fleva kila siku wanazidi kuenjoy kutokana na juhudi za wasanii mbalimbali kutoka Tanzania kujaribu kupasua mipaka ya nchi ya Tanzania kuanza kuusambaza muziki wetu wa Bongo Fleva. Imekuwa si kawaida kwa wasanii kwenda kufanya matamasha yao wenyewe nje ya Tanzania, lakini sasa hivi tunaona inakuwa hivyo. Diamond ameshafanya hivyo, Alikiba ameshafanya hivyo. Sasa hivi ni zamu ya VANESSA MDEE pamoja na mpenzi wake Juma JUX, ambao wao siku ya leo huko nchini BURUNDI watakuwa na tamasha lao, mwendelezo wa tamasha lao linalokwenda kwa jina la In Love and Money Tour. Leo hii, usiku wa leo, VANESSA na Juma JUX watakuwa wanaendeleza tamasha lao la In Love and Money Tour nchini BURUNDI. Na moja kati ya vitu ambavyo VANESSA MDEE ameviandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache kabla ya kupanda jukwaani ni kwamba ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na video inayomuonesha kwamba watu wengi wamekuja kumpokea airport na mtaani kwa ujumla wamempokea vizuri sana VANESSA MDEE na Juma JUX. Kupitia ujumbe huo, VANESSA MDEE ameweza kufunguka pia kuhusiana na mchango wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group, si mwingine bali ni marehemu RUGE Mutahaba ambaye amefariki dunia tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 na anatarajiwa kuzikwa kesho huko mkoani Kagera. VANESSA MDEE ameeleza ni kwa jinsi gani ambavyo alimshirikisha marehemu RUGE ndoto yake kufanya matamasha yake mwenyewe, na RUGE alimbless akamwambia do it. Na leo hii VANESSA MDEE anatimiza ndoto hiyo kwa kufanya hivyo nje ya Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, VANESSA MDEE ameandika ujumbe huu: nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilipata nafasi ya kukaa na Boss RUGE na kumwelezea ndoto yangu ya kufanya matamasha makubwa Tanzania ya kujitegemea, tena ya live. Akaniambia do it na ushauri kibao. Mwaka jana tulifanikisha In Love and Money Tour. Leo hii ndoto imekuwa kubwa zaidi na tamasha linaendelea na kuvuka mipaka ya Tanzania. You always said dream big, I'm high. Tonight is dedicated to you, Boss RG, akimaanisha Boss RUGE. Today we celebrate your life and we keep that very legacy alive. Asante kwa kutufungulia dunia. BURUNDI, tukutane La Costa Beach. Huo ndio ujumbe ambao ameandika VANESSA MDEE akiambatanisha na kipande cha video ambavyo jinsi amepokelewa nchini BURUNDI. Leo hii VANESSA MDEE na mpenzi wake Juma JUX watakuwa wanafanya mwendelezo wa tamasha lao la In Love and Money Tour huko nchini BURUNDI. So VANESSA amemshukuru Boss RUGE ambaye sasa hivi ni marehemu actually, inaonekana amemshauri sana kwa sababu tunaposema kwamba RUGE amechangia kwa asilimia kubwa sana kwa wasanii wa kizazi hiki wa sasa hivi kiushauri, hata kwa nguvu yoyote ile ameweza kusaidia kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Fleva unazidi kukua. Tunaona VANESSA MDEE hapa anadhihirisha wazi kabisa kwamba moja kati ya watu ambao aliwafuata na kukuomba ushauri kuhusiana na kuanzisha tamasha lake binafsi alikuwa ni marehemu Boss RUGE. Nikukumbushe wewe mfuatiliaji na mpenzi mwanafamilia wa Rick Media, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini baada ya kusubscribe, hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umekuwa mwanafamilia wa Rick Media. My name is Ricky Kisalala sana.